Mimi naitwa MARY Kisima Munga.
Aha,
Nimetokea Tanzania.
Tanzania. Ni mara ya ngapi kufika hapa Rwanda?
Ndiyo. Ni mara yangu ya kwanza.
Ni mara yako ya kwanza. Yaani walipo
Ndiyo. Nilijisikia furaha sana, hususani tuliambiwa kwamba tunataka kutembelea kituo ambacho Mama Bikira Maria aliwatokea kina Natalia. Na hapo ni mahali pa tukulivu pa sala. Kwa hiyo na mimi nikaamua niungane nao nije huku. Ile tokeo la Bikira Maria mwaka 1981 mpaka 89. Ambapo tuna historia yake katika vitabu. Sehemu zotembea, nimetembea makumbusho ya Kigali. Tumeweza kuona mauaji ya mwaka 1994. Kwa kweli yamesikitisha. Nimesikitika sana na inabidi sisi kama Watanzania tuombe zaidi amani ya nchi yetu yasije yakatokea kama yaliyotokea hapa. Na mengine nilivyozunguka katika mji wa Rwanda ni mzuri, umepangilika, ni msafi, majengo yake yamepangilika, una maua mazuri yanavutia na hali ya hewa ni nzuri.
Kuhusu mapokezi.
Mapokezi pia ni mazuri kwa kweli, tumekuja wenyeji wetu pale. Sisi kama wamama tulikuwa kwenye chepo ya masista, vijana walikuwa Don Bosco. Baadaye siku ya pili tukaenda ubalozi wa Tanzania ambao nao walitukaribisha na ndio waliotuunganisha kutupeleka sehemu ya makumbusho pale. Kwa sasa hivi nikichukulia na nilipokuwa naangalia nasikia historia ya ile ya mwaka 1994, kwa sasa hivi ni tofauti. Watu wako kimya vizuri kabisa, wamependana, hakuna tena labda ule ubaguzi wa kusema huyu ni nani, huyu ni nani, ule utofauti umeshaondoka. Kwa hiyo amani imeshatawala. Radio Maria mimi nasema waendelee kuwatangazia Watanzania waweze kufika hapa Rwanda na kuyaona haya ambayo tumeyaona.
Mama, tunashukuru sana.
Mimi nashukuru sana.
Asante sana kwa kuongea nasi.
Na mimi asante sana.
Shukrani sana.
Asante, kazi njema.
Sawa.